Rukwama kusukuma wheelbarrow. Baba, hawa ni vijana ambao walizaliwa punde baada yako kutangaza ya kwamba Kibaki tosha. Hawa ni vijana ambao hatutawalaumu, hatutawatupa, bali tutaenda kwao kwa unyenyekevu na tunawaeleza namna ilivyo, ya kwamba kabla baba aliposema Uhuru Muigai, Kibaki tosha, nchi hii ilikuwa imelemazwa kweli kweli, nchi hii ilikuwa imegandamizwa kweli kweli, lakini baba akasema Kibaki tosha, uhuru na ukombozi wa nchi yetu tukaweza kuupata. Ni nafasi tulionayo sisi ya kuzungumzia hao vijana ambao waliweza kuzaliwa wakati ule, wapate kujua baba ni nani, wapate kumfuata baba, waachane na rukwama zinazowekwa huko. Langu jina Kimani wa Kimani, nasema shukrani. Na utakapokuwa ukiunda baraza lako la mawaziri, punguzia kazi wale ambao tutawachagua hapa Nakuru. Zingatia Nakuru kwa sababu waziri wa mwisho tuliyempata ni Achieng' Oneko. Na hapa Nakuru kuna vijana ambao wamehitimu, vijana ambao ni weredi, vijana ambao wamesoma, vijana ambao ni wakakamavu na wenye uzoefu wa kazi. Wakumbuke katika baraza lako la mawaziri.
Asante.
Asante sana.
Thank you. On behalf of the young people, a big thank you. Tumemuita Mama Wairimu Kanyere na pia ni muombe mwakilishi wa walemavu awe najiandaa, former Senator Kipchumba. Asante. Welcome, madam.
Haya! Haya! Azimio! Azimio! UPF! Undugu milele! UPF! Asanteni sana. Good afternoon. Karibu sana Molo baba, tunakupenda na tunakuheshimu. Kwa niaba ya mama wa Molo Sub County na eneo hili lote la Nakuru County, tunataka kusema ya kwamba tusidanganyane. Muda hatujawahi pigia baba kura, na wakati huu ukiniona na raba wa mama wa Mkikuyu akivaa raba alafu avae hii ndio akipanda lori asishikilie nguo ashindwe kupanda, ujue tumeanza kazi baba, kazi tumeianza. Kwa hivyo kwa niaba ya mama wa Nakuru County na Molo hasa, ujue kazi tutakufanyia ni lazima utaenda Ikulu by fire by fire by fire by force. Baba anaenda Ikulu, na jambo lile utafanya ukienda Ikulu, ujue wa mama ndio hulisha nchi. Wazee wakienda kutafuta, wamama tunaenda kwa mashamba. Kwa hivyo wakati huu sisi tumegandamizwa na bei ya inputs za kilimo na tumeshindwa hata tutafanya nini, sababu fertilizer ndiyo hiyo 6,000 sasa, mbegu zile certified bei pia ni iko juu, na sisi ndio watu wa Molo ndio hupe Kisumu City chakula. Ni kweli. Kwa hivyo baba, tungetaka uzingatie mambo sana ya wamama, na pia tungetaka wamama wapate vyeo kabisa, political positions. Wacha tuwe pale kwa meza, tuache kuwa menu, tuwe pale kwa decision making. Kwa hivyo uzingatie mambo zetu sana kama wamama.
Asante.
Na tunakupenda na we promise you that you will be our fifth president.
Asante. Kwa kina mama, thank you very much for that assurance. Kipchumba anapofika hapa, nitakuwa pia nikimuomba Mheshimiwa Kiuna kwa niaba ya wabunge wa hapa zamani awe akijiandaa. Asante.
Asante. Rais mtarajiwa Raila Amolo Odinga, viongozi, magavana, wajumbe kutoka Molo na Nakuru, amjambo. Azimio, Azimio Jalango. Nimesimama kwa niaba ya watu walio na ulemavu, na siku ya leo Ningependa kuwajulisha ya kuwa ulemavu ni uchungu. Haifurahishi kuwa na ulemavu, na wengi wanaotuwakilisha wameifanya ni kama ni faida. La, nataka kumshukuru Rais Uhuru Kenyatta. Mwaka 2013 nilipoteuliwa na ODM, alinipa jukumu kufukuza polio Kenya, na polio iliisha Kenya na ikaisha Afrika. Lakini kunao watu ambao bado wanapata ulemavu kwa sababu ya magonjwa, sababu ya ajali, kwa sababu ya vita. Na ninaomba ya kuwa rais anayekuja mwezi wa 8 ni mtu aliye na utu. Tunataka azimio la utu, ulio na roho, moyo wa kutaka rehema, mtoto mwingine asipate kuwa mlemavu kwa wakati wetu. Mheshimiwa Rais wa tano, ningependa kuwajulisha kuwa katika jamii yetu hapa kunaye watoto ambao hawatoki vitandani. Kuna wazazi wana watoto ambao ni walemavu. Kunaye wazazi walemavu walio na watoto ambao hawezi kuwasaidia. Niko kwenye serikali ya Azimio ambayo kutakuwa na Baba Care. Baba Care itashughulikia jamii ambao wana watoto wanaohitaji msaada. Kuna watu wanaishi na ulemavu, wanakunywa dawa miaka yote, hadi kifo watakuwa na dawa. Ningependa kuwa kwenye serikali ambayo itatoa dawa bure. Hiyo serikali ni Azimio. Mungu ibariki nchi yetu, ibariki viongozi wake, utu, undugu, umoja, usawa na uzalishaji.
Asante.
Azimio la Umoja, Azimio la Umoja, Azimio la Umoja, inawezekana.
Asante. Thank you. Asante. Kabla sijamuita mjumbe wa zamani, naomba niwatambue all former councillors who are here, kindly be upstanding. You are the grassroots leaders. Asante. Nawaona mumekuja wengi. Asante sana our former chairman together with all our former leaders. We thank you for being in Azimio. Our aspirants wote msimame tu muonekane. Hakuna. I thank you very much. Baba, as you may be aware, any campaign is driven by its aspirants. Hii ndio jeshi yako ya ground. So we thank you and we salute you for choosing Azimio. Finally, we have the sitting MCAs led by our MCA Sonis. Where are the MCAs? Oh, they are here. This is the MCA for Molo, for Turi, na kuna wengine tulikuwa nao lakini iko Benazir pale kutoka Mariashoni, wametutangulia manake wanatungojea upande ule. Pia I have from Elburgon and also from Njoro. Asante and thank you for choosing Azimio. Lastly, mnikubalie sasa nimuite mbunge wa zamani wa Molo azungumze kidogo alafu tuendelee. Thank you.
Your Excellency, the fifth President of the Republic of Kenya, our Governor, mimi nachukua nafasi kwanza kukukaribisha sana hapa kwetu Nakuru. Your Excellency, mimi nataka kukuhakikishia ya kwamba sisi watu wa Nakuru na haswa viongozi tumekubaliana kwa kauli moja, tutakupigia debe mpaka mwisho.
Na pale ambapo tumefika, mimi nataka kukuhakikishia in Nakuru County you are reading. Nimefanya statistic na tuko na 65%. Na mimi nataka kukuhakikishia, Your Excellency, usiwe na wasiwasi na Nakuru County. Uko na jeshi yako ya kukusimamia na itakufanyia kampeni hapa. Na mimi nataka kutoa tahadhari, niwaambie ndugu zetu wa kutoka Mlima Kenya, tafadhalini, kabla mjakata kauli ya mwisho, hebu mkuje kwetu hapa Rift Valley tuongee kama nyumbani ne. Kutoka hapo, mimi nataka kukuhakikishia, Your Excellency, the Kikuyu in the diaspora are more than Mount Kenya. The Kikuyu in the diaspora, we are many than Mount Kenya region. Usiwe na wasiwasi, sisi diaspora tutasimama na wewe kidete, na tuko na imani ya kwamba wewe ndio utakuwa president wa Jamhuri ya Kenya wa tano. Hiyo kwetu hatuna wasiwasi. Kile ningetaka kumalizia nacho ni kwamba sisi watu wa Jubilee tusimame na sisi kidete, tuhakikishe Nakuru County kuanzia MCA, MP, Senator, Women Rep, hata governor atakuwa wa Jubilee. Na mimi nataka kusema hivi na mniwe radhi, if you are not very careful, tusipokaa chini kama jamii ya Azimio, iko kiti ambacho kitatupokonya. Mimi nasema ukweli na huwa siogopi, kwa sababu hivyo ndivyo nimeumbwa. Asanteni, Mungu awabariki.
Asante. Avae nini? Jubilee. Skiza, we have come to an Azimio meeting. Correct? And you must respect your partners even in a coalition. Correct? Sisi hapana yatu ya kutishwa ovyo ovyo hapa. Okay? Yes. Naomba kumuita mheshimiwa wa zamani Njenga Mungai akuje azungumze.
Asante sana. Mheshimiwa Rais wetu wa tano, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, siku ya leo hatuna mengi ya kusema. Tunawaomba ndugu zetu, the protocol is already observed by me, it's observed by all of us. Gavana wetu ambaye pia tumefanya kazi hii sana na yeye, ningetaka kukuomba rais wetu wa kesho, kwa sababu wewe ni rais wetu wa kesho. Watu wa Molo wameamua na wamesimama kabisa kidete ya kwamba watakuunga mkono katika safari yako ya Ikulu, utembee na hawa kwa sababu kuna kile wanachotaka wewe mwenyewe ukifika Ikulu uwafanyie. Nataka kusema hivi, wale wote ambao wanajua wakiwa vijana, na saa ingine vijana wengine hawezi kujua kwa sababu walikuwa hawajazaliwa na wengine walikuwa vijana watoto. Wale wazee ambao pia kutoka miaka 40, mnajua vile ninavyosema, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga katika maisha yake yote ya kisiasa, maisha ya mtu wa siasa, Raila amekuwa akipigania haki za binadamu, haki za binadamu. Raila katika maisha yake hajajililia apate shamba kubwa huko, apate tajiri mkubwa huko, na mnaweza kumwangalia kutoka nyumbani. Ndio ana utajiri, hakuna mtu atafute utajiri, lakini ukiangalia maisha yake vile alivyo, jambo ambalo tunakuomba rais wetu wa kesho, rais wa tano, tunataka upiganie haki za binadamu katika sehemu hii ya Molo. Nasema hayo kwa sababu Wakati mliungana na Rais Uhuru Kenyatta, watu wa Molo walifurahi kabisa na wakasema salamu hizo Mungu azibariki ziweze kuletea manufaa watu wote wa Kenya na hasa sisi watu wa Molo. Watu hapa, rais, wameumia miaka mingi. Kila mwaka baada ya siasa na uchaguzi lazima damu ya watu wa Molo imwagike. Tunakuomba rais wetu wa tano, be an arbitrator for this nation, be an arbitrator for Molo people, be an arbitrator for people in Rift Valley, be a leader ambaye anataka kuona Mkenya amezoroteka kiuchumi sana, sio ya kitu kingine, kwa sababu ya michafuko ambao unaona kabila hili linapigana na lile, kabila hili linapigana na lile. Makabila yakipigana ni utajiri tunapata au ni umaskini? Ni umaskini au ni utajiri au ni umaskini? Nataka kuambieni miaka ambayo ingine unasikia huko anapigana kwa sababu ya ng'ombe, Mpokoti anapigana na Msamburu, Msamburu anapigana na Marakweti, mwingine anapigana na mwingine. Wale watu wakipigana hivyo na wanyang'anyane ng'ombe, si kutajirika, wanatajirika, wanakuwa maskini. Watu wa Molo mkipigana hapa Mkalenjin, si utajiri mnajenga, mnajenga umaskini. Na umaskini mwingi Kenya umeletwa kwa sababu ya hizo vita. Na ndio kwa nini unaona watoto ni wengi sana kama masquatter, I mean, kama machokora ndani ya matauni. Watoto ni wengi sana ambao wanafanya kazi town, yani kazi dogo dogo, si kwa sababu hawana mashamba. Baba zao wana mashamba, lakini vita ambazo tumepata vimeleta umaskini Kenya. Rais wetu wa kesho, rais ambaye Mungu amekuangalia, tunakuomba hivi: come in between the people of this nation. Mkalenjin kaa hapa, Mkikuyu kaa hapa hapa, rais amekuja katikati, mnapigania nini ndugu zangu? Wacha hii mambo, mkae kwa usalama. Mungu awabariki, mlimie watoto wenu, mkae maisha mema, muwe na furaha. So we are taking you seriously as an arbitrator of this nation. We are taking you seriously, we in Molo, as you muelewanishaji. Umekuja kutuelewanisha. Tuelewanishe ndugu yangu. Rais wangu, mimi nakujua miaka mingi. Tangu ulipokuwa kijana kama, unaona hii kijana huyu anaitwa nani wa Embakasi huyu? Babu Owino. Rais huyu alikuwa namna hii. And all the days Raila fought for the good of the people and everybody knows. Kwa hivyo tumuunge mkono. Mungu akubariki sana rais. Kama ningepata nafasi zaidi, ungejua tunajua mengi tungeyasema, lakini si leo. Mungu akubarikie.
Asante. Makofi kwa former MP. Your Excellency, naomba kutambua in elections that have gone by, one of your strongest defenders was actually Njenga Mungai. But as he came to our villages, we thought he was mad because he was alone. But now we are with him. Correct? He is part of a team that is going to deliver you. I want to take this opportunity before I invite you first to a all subsequent governments, for one reason or the other, have not looked at Nakuru. So we are also saying this. We are in Azimio. We will support you. We will deliver you to Kenyans. But we also request, let Nakuru have the first minister. Let the first minister of agriculture come from here in Nakuru. These women have been asking me, what qualifications do our children require so that they can be appointed? Which university do they need to go so that they can be appointed? So in the next Azimio government, Your Excellency, let Nakuru be there. Okay? And because of that problem, every time I call a meeting of all senior people in government, we meet and discuss about Nakuru. I just have to reserve a table for four people. We are never more than four. If you called a meeting for people in government from other places I don't want to mention, you need a hall. So, this marginalization must end. This marginalization must end. Okay?
Our population, even from the Kalenjin belt, the total population is the same as Elgeyo Marakwet. It has never lacked a minister. It has never lacked a PS. So I just want to ask, may the gods of appointment hear us. Correct? May they hear us and break this jinx. And that is why we said even when Azimio was starting, we want to be in the forefront in Azimio. And for those who are telling us to wind up our parties, we also know part of the reason why we are marginalized is because we are not on the negotiating table. So Nakuru has to be on the negotiating table. Correct? You cannot have two ministers in Nyeri, two ministers in Kericho, and in Nakuru here, I have no minister, I have no PS, I have nothing. Okay? My bosses are the people of Nakuru, and I have come here to say this time round, Nakuru first. The interest of Nakuru must come first. It does not matter whether it's an Ogiek or a Kalenjin or a Kisii or a Kikuyu, but Nakuru first. Tumeelewana hiyo maneno? Si baba amesikia hiyo maneno? So immediately after August, we will prepare for a homecoming of a minister. The first one in over 40 years to Nakuru. Ya pili, Your Excellency, naomba kusema kwamba Nakuru is the headquarters for agriculture. Egerton University is just down here. The other day we visited there with you, but as you know, Egerton is having a major problem. There has been mismanagement in the past, and currently the institution cannot be able to run. So they have closed for over 4 months, now they are back, and still the institution is not running. Through you, we request that you also have a conversation with the president, because if Egerton goes down, Kenya will not feed itself. All our agricultural experts are product of Egerton University. So we ask Your Excellency that as you plan and converse about the future, we cannot have a big four of agriculture without looking at the institutions that deal with that. And I am sure as the farmers have spoken here, the issue of fertilizer remains a big issue, and we have already spoken, and I'm sure you will be able to address these issues. Lastly, is on the issue of peace and reconciliation. Here in Molo, it is difficult to speak in one language. If I call a meeting, there'll be a Kisii, there'll be a Luhya, there'll be a Luo, a Kalenjin, and everybody. So this being your clarion call, Azimio la Umoja, bringing all Kenyans together. So the headquarters for Azimio is where? Is where? This is the only place where hata ukitaka wazungu, we shall give you. Ukitaka Wahindi, we shall give you. Ukitaka Wapokot, we shall give you. And the Turkanas. So we are the embodiment of Kenya. And therefore, Your Excellency, as you start your journey, you have our blessings. I've said it in the past that I'll be among the first-time voters who will be putting you to State House this year. And as we start this journey, I urge you that the issues we have already discussed on agriculture, on peace and reconciliation, on helping to build Nakuru, our infrastructure, and all the other issues, I know we have already spoken and you have our memorandum. The Ogiek, among many other minorities, also require their space. And when we are finally forming government, whether it's a nominated MP or senator, and even at the ward level, the minorities like the Ogieks must always be remembered. The greatness, when you're big, your power is judged by your ability to practice humility. We may be many and we can take everything, but the truth is, even the few also matter. Lastly, before I invite Baba, from here we are going on a journey all the way to Nakuru. Those of you who will be able to join us, kindly will go in a motorcade. Tutasimama Molo pale kwa Keep Left. Tukimaliza hapo Turi, Elburgon, alafu Njoro, and then you'll have a grand entry into Nakuru. So all the great people of Azimio, kindly join us as we go down. Allow me to take this opportunity. Iko wapi leo ni leo? Lero.
Samidoh.
Asante. Asante. Haya tu. Leo ni
Sami nĩndoka itarĩ mũkenu, ici ndeto nĩ ndegu mĩtheko, ici ti No iria mwathekaga tũhĩĩ twitũ twaya kũhuka. Ndĩroria tũhĩĩ twitũ twĩkũ maitũ kĩreraga kũmenyage ũrarera mũthuri wa mũndũ no karera baba wa twana. Kamau wa Icigo tũhĩĩ twitũ tũmenyererwo. Arũme arĩa marĩ kuma tene ndakũnyita ici ngangwatĩro hihi nĩtũgacokorwo hau kana nĩ ng'ano iria cia marimũ. Ndĩroria tũhĩĩ twitũ twĩkũ maitũ kĩreraga kũmenyage ũrarera mũthuri wa mũndũ no karera baba wa twana.
Asante, asante, asante. Thank you, thank you.
Haya, haya, Andu wa Molo Muriega, Chamgei Tugul, asanteni sana. Nataka kuanza kutoa shukrani kwa Gavana Kinyanjui na watu wake wote kwa kufanya matayarisho ili tufike hapa. Unajua wiki jana tulikuwa Nairobi, siku hiyo tukasema titi zote siku ya Azimio, Jubilee na ODM, sio? Leo hii ndio mkutano wa kwanza tangu tukuje kirasmi pamoja chini ya Azimio la Umoja. Kwa hivyo sasa hii ni bahati, sio? Molo ndiye imetangulia. Sasa mimi nataka kuona kama mate ya Molo itakuwa na bahati ya kutupeleka sisi mpaka Ikulu. Manake tunaanza ziara hapa hapa Molo, na tutaenda moja kwa moja mpaka tufike kule Canaan. Sio? Sio? Sasa tulikuja kwanza kusikiza, na yale viongozi wenu, wakilishi wenu wameongea hapa, wamekohoa na wamesema yale yote ambayo iko hapa, sio? Nikisikiza wale ambao wanasema, nimesikia kitu ya kwanza muhimu zaidi hapa ni amani. Amani. Maana yake hawezi kuwa na maendeleo bila amani. There can be no development without peace. Sio? Kwa amani ndio number 1, amani ndio number 2, amani ndio number 3. Ni mama na baba ya maendeleo, sio? Hapa Molo ni mchanganyiko. Zamani eneo hii yote ilikuwa ni shamba ya wazungu. Kwa napita hapa, nilikuwa naona mashamba ya wazungu, kwa naona zile kondoo zile za merino kama ziko mahali zote. Mwafrika alikuwa akipita hapa anaitwa Bloody African. Sasa baadaye wazungu tulipowatoa, sasa watu wetu wakaja wakawa settled hapa. Sasa yani settled. Kwa hivyo hakuna mtu anaweza kusema hii ni yangu. Ni ya Wakenya wote. Sio? Kwa hivyo simuite mwingine ati madoadoa. Madoadoa ya nini? Yeye ni Mkenya kama wewe, sio? Kila mtu ako hapo na yeye ako hapo kwa sababu yeye ni Mkenya. Sisi tunataka kuunganisha makabila yote ya Kenya bila ubaguzi. Nataka kuona kama Mkikuyu na Mkalenjin na Mkisii na Mluhya na Mjaluo wanaishi pamoja kwa njia ya amani. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Hakuna kusema wengine watu wanasema ndio farasi ishikwe ati ndio punda ije ikashike. Sasa hakuna farasi na hakuna punda. Sawa sawa? Mimi najua yote, si mimi najua kila kitu bwana.
Mimi sikujazaliwa jana. Mimi najua siri yote bwana. Kama wewe unataka kutibu ugonjwa mpaka upime, sivyo? Kwa hiyo mimi nataka, tutaona sisi kama Azimio tutakuleta ile amani yote na tukaunganisha makabila yote. Najua hata ile shida ya watu wale wa Kasarani. Najua wa Kasarani walitolewa kwa makao yao wakawekwa pale, sio? Wengine wakaingia huko, sio? Mimi najua tutahakikisha kwamba kila Mkenya amepata makao, anaishi kwa njia ya heshima na njia ya amani. Sasa pili, hapa ni nchi ya kilimo. Hapa ni nchi ya kilimo. Ukiangalia hali ya mazingira ni mzuri, mvua inanyesha kila siku. Mungu anakojoa hapa kila siku. Saa ingine akikojoa sana, maji inaenda mingi sana, watu wa huko chini Nyanza wanapata mafuriko, sio? Sasa nataka kuona kama watu hapa wanacheka. Wakati hii wakulima wako na shida. Hapa ni kuna wakulima wa viazi, vile vile kuna hapa kilimo ya cabbage, ile mboga, sio? Vile vile hapa kulikuwa mnalima pyrethrum, pareto, sio? Hii biashara ya pareto ilipigwa kabisa na wale majambazi, sio? Tutafufusha kabisa biashara kilimo ya pareto. Vile vile wale ambao wakulima wa mboga na viazi wote tunajenga kiwanda hapo ya kusafisha na kupreserve zile mazao zenu, sawa sawa, ili zifike kwa soko kwa njia sawa sawa. Tutaona ya kwamba wakulima vile vile wanapata mbolea kwa bei nafuu. Sasa mbolea bei yake imepanda sana. Sasa karibu shilingi 6,000 kwa mfuko, itarudi 2,000 kwa chini. Sawa sawa, tunaelewana vizuri. Mimi najua mambo ya inaitwa kwa kimombo subsidy ya kilimo inafanyika kule Marekani, kule Ulaya, kila mahali wakulima wanakuwa subsidized, ndio wakulima wanacheka, sio? Unaweka ndio watu ambao wanalisha taifa. Kwa hiyo mpaka wapewe heshima na wao vile vile wapate riziki yao kulingana na jasho yao, ama sivyo? Ingine ni wale wafanyabiashara ya bao, wale ambao walikuwa wanakwenda kule kukata mabao na kutengeneza nao mambo ambayo kama furniture na kadhalika. Kuna hii inaitwa commercial farming ya timber, yale ambayo inapandwa zinaenda zikikomaa, zisipokatwa zinanyauka na zinaanguka, sio? Hiyo ilikuwa ni biashara tangu zamani, tangu enzi ya mzungu. Kwa hivyo sisi tutafufusha hiyo biashara ya timber. Hiyo sio kama ile ambayo kule tunaongea juu ya mambo kule Mau, ile indigenous forest ambayo watu wengine walikuwa wanaingia kule na wanakata na wanaharibu, alafu sasa maji inakosekana. Hii ni commercial farming of timber. Na kama hiyo timber imekomaa mpaka ikatwe, sio? Sivyo? Kwa hivyo tutafufusha biashara ya commercial timber. Na hata wakati hii mimi nitaongea na Uhuru hii mambo irekebishwe hata kabla hajatoka kwa ofisi. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo mimi Nataka kuambia nyinyi ya kwamba mimi niko na sisi na nyinyi. Yaani sisi tunataka kuona kama kuna mabadiliko. Hiyo ndiyo madhumuni ya Azimio la Umoja. Hiyo ndio serikali ambayo itakuja sasa. Sasa niambie nyinyi, juzi mimi nilisema Kenya inataka mabadiliko. Kenya imeshakuwa sasa na mapinduzi mawili. Mapinduzi ya kwanza ilitoa enzi ya mzungu, ikaleta uhuru. Wakenya walipigana, damu ilimwagika, mzungu alikuwa hataki kwenda, lakini hiyo ililazimisha mzungu kutoka na Mkenya kushika hatamu ya utawala katika taifa letu. Ya pili ilikuwa kumaliza utawala ya kidhuluma, ya kiimla, ya kimabavu, wakisema ngwe ndani. Wakenya walijitokeza, waliumia, wengine walienda gerezani, wengine walipigwa risasi, wengine waliuawa na kadhalika. Lakini walazimisha kubadilisha katiba, tukaleta katiba mpya. Hiyo ilikuwa ni mapinduzi ya pili, the second liberation. Sasa ya tatu na mwisho ni ya kiuchumi, mapinduzi ya kiuchumi. Na hii inataka vijana wawe kwa mstari wa mbele na wakina mama. Sawa sawa. Hii ndio sasa sisi tunaleta, tubadilisha hali ya uchumi yetu. Manake wakati ile walikuwa wanapigania uhuru, walisema tunataka mzungu atoke, tushike hatamu, tupigane na maadui wetu matatu makubwa: ugonjwa, ujinga na umaskini. Sasa miaka 58 baadaye wale maadui bado wamo, ama sivyo? Sasa tunataka kupigana na hao maadui, tubadilishe mtindo vile tunaendesha mambo yetu, ili tuweze kuleta utajiri mkononi ya watu wetu. Na kuna njia ambayo inaweza kufanyika. Taifa zingine ambazo zilikuwa rika yetu wametuacha nyuma. Sasa tunataka kufuata wale mataifa tufike huko. Tumesema kwa upande ya kilimo tutaleta kitu inaitwa the smart agriculture. Smart agriculture pale ambaye tunaleta hizo inputs, nimwambia nyinyi kidogo, tunafanya value addition, kufanya processing, kujenga maviwanda ya kufanya processing kwa ile mazao inatoka kwa kilimo. Alafu vile vile hata yale madini yetu tunatoa, tunasafisha hapa, tunapeleka katika soko ya ng'ambo kama imekwisha. Viwanda vingine vitu kama pamba tunakuza na tunatengeneza nguo hapa, tunaweza kuimport kutoka nje. Ile leather industry yetu tunaimarisha ili tutengeneze viatu na kila kitu kutoka hapa kwetu. Vile vile ujuzi ya kisasa, ile fiber optic network tunasambaza ile network ya nini, ili kila mtu anaweza kupata kuungana na nchi ya nje. Vijana wetu wanaweza kukaa hapa Molo, wanafanya kazi kwa kampuni iko kule Australia, hata kule Marekani. Sawa sawa. Alafu tumesema kwa upande ya elimu, watoto wetu wote watapata elimu kuanzia nursery, primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu, hata kama wazazi hawana pesa. Na wakimaliza wapate kazi wa maana pale ambapo wao wanaweza kutengeneza naye pesa ili hali yao ya kimaisha iinuke na jamii yao. Sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. Mnataka kusukuma wheelbarrow? Mmekataa? Wangapi mmekataa? Neno kwa mkono. Sawa. Hapo sisi tutaona, na wale ambao wanataka kuanzisha biashara watapata mkopo kutoka kwa hazina ya serikali na hawalipi chochote mpaka baada ya miaka 7. Sawa? Alafu Tumesema vile vile kwa upande ya matibabu, kuna watu wetu wengi ambaye saa ingine wanakufa kwa kukosa matibabu. Wengine wanaumia, jamaa anaumia lakini hawezi kumudu gharama ya madawa. Wengine hawezi kuingia kwa hospitali, hana pesa. Wengine ametibiwa kwa hospitali, ameshika mateke huko, ati kuna pesa ilipe ndio atolewe. Mwingine ameifiwa, maiti imeshika teke katika mochwari, hata mpaka pesa itolewe ndio maiti itolewe. Haya ni aibu, aibu kabisa. Sasa sema suluhu inaitwa Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Tutahakikisha kwamba kila Mkenya, mtoto, mtu mzima, hata mzee, wote wataingia katika nini ile nini insurance ya bima ya matibabu, ili kama wako wagonjwa wanapata matibabu hata kama hawana pesa. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Wanne, tuko na Wakenya wengine ambao wako na shida mingi. Kuna wamama wengine ambaye hawana mabwana na wana watoto. Sawa? Bwana alifariki, yeye amebaki mjane, ana watoto. Wengine walikuwa wameoana, kakosana na bwana, kapata talaka. Sawa? Sasa yeye ako pale watoto. Mwingine alidanganywa na kijana mwingine. Ati, "Oh, mpenzi yangu, nakupenda sana, nitakuoa, lakini sasa tufanye kazi tu." Wakafanya kazi, baadaye kijana akamtoroka, amebaki na mtoto, sio? Sasa wao ndio ni baba tena ni mama, sio? Sio? Hawa mama wanapata shida mingi zaidi, wanahangaika, na hata hawa watoto wanapata shida mingi kwa upande wa elimu na kadhalika. Hatutaki Mkenya yoyote aumie kwa sababu ya makosa ya Mkenya mwingine. Hawa wamama watapata msaada kwa serikali yetu. Sawa? Sawa sawa? Hiyo mnaunga mkono? Ingine ya mwisho ni sasa kuna wale Wakenya ambaye hawana chochote. Kwa Kiswahili inaitwa mafukara au hohehahe au hawinde. Sio kwa kuchagua kwao, kwa sababu ya hali ya maisha. Wengine katika risavuni huko, mvua ilikosekana, mimea ikanyauka, njaa ikakija huko, baa la njaa, hakuna chakula. Mwingine alikuwa mfugaji, na vile vile kwa sababu ya ukosefu ya maji na mbuga, sasa wanyama wamekufa, hakuna chakula. Sasa watoto wanalala na njaa. Mwingine alienda mjini kule kutafuta kazi, akatafuta, akapiga lami, hajapata kazi. Mwingine alikuwa anafanya kazi, amefutwa kazi. Mwingine alikuwa anafanya kwa kampuni nyingine, hiyo kampuni ikafilisika, sasa wote hawana kazi. Hawa jamaa wako na shida mingi. Tumesema jamii ambayo kutakuwa hakuna mapato yoyote, kuna mtu ambaye hana mapato yoyote, tutafanya vile wanafanya kule Marekani, kule Uingereza, kule Brazili, kule India. Kuna kitu inaitwa Social Protection Program ya kutetea hao watu. Hao jamii watapata kutoka kwa serikali kila mwezi shilingi 6,000. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Ngapi mnaunga mkono? Kwa hivyo mimi naambia nyinyi, tunaanza safara kutoka hapa Molo. Sawa sawa? Sawa sawa? Azimio inatoka hapa kuelekea Kuelekea Canaan. Hatua ya kwanza imepigwa hapa Molo, sawa? Nikisema Azimio la Umoja, semeni inawezekana. Azimio la Umoja. Azimio. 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 Azimio Tibim. Azimio Ria. Azimio Terera.